Kazi tulionayo, madiwani 11 wanaotokana na Chama cha Mapinduzi walete waungane na wale tuliowachagua mwaka jana ili wasukume ajenda za maendeleo katika halmashauri ya mji wa Korogwe. Ukiwachagua madiwani 11 wanaotokana na Chama cha Mapinduzi, tumeongeza madiwani wengine wanne, tunakuwa na madiwani 15 wanaoenda kuunda baraza la madiwani kwenye halmashauri. Ajenda za maendeleo kule kwenye mitaa zitabebwa, zitapelekwa kwenye kata. Wakifika kwenye kata, wanakutana na viongozi wa Chama cha Mapinduzi ambao mmewapa dhamana ninyi. Wakimaliza ajenda zile watakapozichakata, wakisema sasa hii haiwezekani, tunatakiwa tuipeleke kwenye halmashauri. Diwani uliyemchagua anayetokana na Chama cha Mapinduzi atabeba ajenda ile na kuipeleka kwenye baraza la madiwani. Sasa unapofikiria kufanya maamuzi, unataka umchague diwani yupi? Kama huku chini tumeanza na Chama cha Mapinduzi, kwenye kata unamchagua Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Diwani huyo utakayemchagua wa Chama cha Mapinduzi atabeba ajenda ya maendeleo, atabeba changamoto zako, atabeba kero zako, atazipeleka kwenye baraza la madiwani. Zile ambazo zinaweza kutatuliwa kwenye baraza la madiwani zitatatuliwa na halmashauri. Ile ambayo ni ngumu inaonekana sasa inatakiwa kwenda kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumeleta mwarobaini Charles Mhando Njama, CCM oye! Tunayo mafiga matatu. Tunahitaji figa la kwanza la diwani anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Tunahitaji figa la pili la Mheshimiwa mbunge Charles Mhando Njama ili aweze kutengeneza mafiga matatu yatakayoweza kupika chakula na kikaiva. Lakini figa la tatu ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Njama akitoka kwenye baraza la madiwani atabeba agenda za maendeleo ya Korogwe, atazipeleka kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakapokutana na sauti ya Samia Suluhu Hassan. Sisi tunacho cha kusema, kama safari ya maendeleo ya Korogwe ilianzishwa na Chama cha Mapinduzi, itahitimishwa na Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ndicho chama dume. Amesema ndugu yangu.